Ni himilivu, anasema himilivu kwamba una uwezo bado wa kukopesheka.
Himilivu. Tunakopesheka.
Unasikia hiyo kweli? Unasikia hiyo statement?
International Monetary Fund, IMF, Ni ripoti yake hiyo au utaratibu wake huo?
Yes. Yes. Yeah. Inasema kwamba bado tuna uwezo wa kukopesheka.
Utaratibu wake huo.
Si umenipata? Sisi kama nchi, waziri unatuambia nini? Umesema IMF inasema tuna uwezo wa kukopesheka.
IMF imesema
Waziri
hatujavuka asilimia 55.
55. Waziri unatuambiaje kwamba je, tuna uwezo wa kuzalisha bila kukopesheka? Au tuna uwezo wa kutumia hela tunazokopa?
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Vijana wawili wanaojiita wachokonozi wanaotengeneza maudhui mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii waishio katika eneo la Maji ya Chai Arumeru mkoani Arusha wanadaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi, huku hilo limezua hisia mseto miongoni mwa wananchi. Wapo baadhi yao waliohusisha tukio hilo na masuala ya utekaji. Global TV imefika katika mtaa wanaoishi vijana hao na kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho aliyekanusha kwamba tukio hilo sio la utekaji na kuthibitisha kwamba wamekamatwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, haijafahamika wamepelekwa katika kituo gani cha polisi. Pia amedai kwamba taratibu za ukamataji zilifuatwa.
Asante, mimi naitwa Mase David Mbise, mwenyekiti wa kijiji cha Maji ya Chai. Kilichotokea bwana, watu wamekamatwa katika taratibu zote za kisheria, kwamba maafisa wa polisi wamekuja, wamefikia ofisi ya kata, na baada ya kufika ofisi ya kata nikapigiwa simu, nikaulizwa location ya nyumba, nikaelekeza location ya nyumba. Kwa hiyo walipofika nyumbani kwa huyo bwana hawakumkuta, lakini kuna intelligence yao ambao walitumia, wakafika pale wakapafahamu vizuri. Sasa ndio wakawa wanamtega kulingana na uwezo wao. Alikamatwa akiwa na gari pamoja na fundi, na sisi tukiwa tupo, kwa sababu hao mabwana walifikia ofisini. Walipofikia ofisini wakatuelekeza kwamba kuna mhalifu wa kimtandao ambaye tunamsaka. Sasa huyu mhalifu inabidi kwamba tufate taratibu zote za kisheria za kumkamata, na ndio maana walifika ofisini. Kwa hiyo baada ya kumuona kwamba anakuja na gari, kwa sababu naye sio kwamba hawamtambui, wanamtambua kwa kiasi fulani, wakamzuia na gari, wakamweka chini ya ulinzi, wakatuita kama viongozi, tukashuhudia, tukajeuza, tukafika nyumbani kwake, wakaenda kumpekua, wakakuta hivyo vifaa ambavyo walikuwa wanahitaji, ambavyo ndo wanatumia labda kwa kazi yao ya kwake ya kimtandao.
Vifaa gani hivi?
Kuna mic na kamera. Kwanza yule bwana alionyesha ushirikiano mzuri sana, hakukaidi wala hakuguswa,
Kwa hiyo hakupigwa kabisa.
hakuguswa kabisa, kwa sababu nilikuwepo mimi mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji na balozi pia, na maelezo yameandikwa na vifaa vyote ambavyo vilichukuliwa viliorodheshwa, ni pamoja na vitabu viliorodheshwa.
Wao wanasema kosa kubwa lake ni nini?
Ni matumizi mabaya ya mtandao. Kwa hiyo sikosa mimi sijui, ndio nani taarifa niliyoipata jana kwamba ni matumizi mabaya ya kimtandao. Najua kwa sasa hivi watu wamekuwa weu, karibia wote ni weu, kwa sababu sisi tulifika pale tukajitambulisha na wananifahamu, na mwenyekiti wa kitongoji wanamfahamu, na balozi wanamfahamu, kwa sababu balozi huwa anachukua michango pale mara kwa mara. Na wote wakatoa vitambulisho wakakagua, na mimi mwenyewe nikashika kitambulisho nikawaonyesha kwamba kitambulisho hichi cha askari, kitambulisho cha askari. Na wengine walikuwa wamevaa kiraia, na wengine wawili walikuwa wamevaa sare, wamevalia sare za jeshi la polisi. Hilo la kuniuliza wako wapi, kwa sababu walitoa maelekezo pale kwamba familia iende kwa OCD, watapata taratibu zote kwamba mtu wao yuko kituo gani au yuko sehemu gani. Na vile vile hata baada ya kuingia ndani, mimi niliwakagua wale maaskari vizuri mno. Nikawaambia huyu ni mwananchi wangu tayari, ninamlinda kwa nani? Ninamlinda kwa taratibu zote ambazo zinafaa kumlinda. Wakaweka simu zao, kila kitu waliweka hapo chini. Tukaingia ndani nikiwa nawasimamia, hakuna Hakuna nani ambayo iliyopatikana. Na sasa sijui kama taarifa mlizozipata nyinyi mmepata kwa nani labda. Waliokamatwa kwanza, huyu bwana amehamia hapo juzi juzi. Anadai kwamba ana miezi kama mitatu amehamia pale. Lakini juzi intelijensia iliyotumika kwamba apatikane au taarifa zake zipatikane, mke wake alikataa kutoa, akasema kwamba mume wake amruhusu kabisa kutoa namba zake za simu. Kwa hiyo kumtambua majina yake pamoja na vitabu vyake vilivyoandikwa, vimeandikwa nani, Joseph Mrindoko. Hata vitabu vyake ameandika Joseph Mrindoko. Ndio majina yake ambayo nayafahamu. Jina la katikati pale ni gumu kidogo.
Polisi ndo wakaja wakaingia huko ndani, wakaanza kuhojiwa. Alafu gari la ile gari la cruiser lilikuwa limekaa hapa, ambalo ndio liliwachukua. Kwa ni kama cruiser, alafu pale nyuma limeandikwa HAL.
Jeupe au jeusi?
Jeupe. Walikuwa nani wawili, mapolisi wawili. Walikuwa kama 6 hivi au 7. Wawili ndo walikuwa wamevaa kama polisi, au wengine walikuwa wamevaa kawaida. Walimfunga pingu. Walivyomkamatia pale kwa Kimario. Wakaja naye wakaingia naye huko ndani akiwa amefungwa pingu. Sikusikia.
Na huyo Baba John ni mtu mnamjua?
Tunamjua, alihamia tu hapa tuseme mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 hivi au wa 3 ndo alihamia hapa, kwa sababu hii nyumba ilikuwa inauzwa.
Na huwa anaishi na nani?
Anaishi mke wake na mtoto wake.
Basi.
Na mdogo wake sijui ndo kaka yake ndo anaishi naye hapa.
Wajaribu kumtafuta kamanda wa polisi kwa njia ya simu, simu yake iliita bila kupokelewa. Na tulipofika ofisini kwake tukaelezwa kwamba yuko nje ya ofisi kwa majukumu ya kikazi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Juhudi za kulitafuta jeshi la polisi zitaendelea.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.